Ashapokea, ongea naye.
Ah, wewe ndo mganga mkubwa sasa.
Ongea naye, mimi nishachoka.
Ongea naye bana.
Oya. Hiyo hela unaleta uleti?
God have mercy upon us.
Huku haukutibiwa vipi? Dawa zijafanya kazi vipi? Wewe tumekubaliana tukifanya kazi unatulipa.
Oya, sikiliza. Sisi tutakuloga unajua, unasikia, tume hela yetu.
Acha uongo, kuloga. Tutakufunga. Namba yako Anida tunajua na ulipo tunapajua. Sasa utamloga huko.
Huyu anaonekana katudhulumu, kata tu.
Oya, mimi nitakuletea mbaya.
Taalamu.
Indaba ya mtini wena ya madiba.
Kaa chini.
Ngoja niweke kitu.
Mizimu imekusikia.
Weka ukiwa umekaa sasa.
Kaa chini. Indaba ya mtini wena.
Kwema jamani. Shikamoni.
Sisi sio jamani, sisi ni wataalamu.
Ongea na wataalamu.
Kwema wataalamu.
Kwema.
Kwema. Nimekuwa natokea mbali.
Wapi?
Familia yako inakudhulumu sana kwenye swala la mali. Sema indaba.
Sema indaba.
Indaba.
Eh.
Sasa mbona mali mimi ndo ninazo peke yangu, familia gani?
Umeona amefukuzwa kazi huyu.
Ni kazi.
Eh.
Oh, ndo hiyo ndo mali hiyo. Umefukuzwa kazi. Oh, oh, utarudi na bosi utamtukana.
Na niliweka kiingilio hapo.
Kazi gani tena? Mbona mimi ndo nagawa kazi? Mimi mfanya biashara bwana. Mimi vipi?
Eh.
Mbona umenipanga?
Sasa na nilisikia wewe tuelekeze kazi yako ili tusionekane sisi waongo sasa.
Mbona umenipanga?
Ah, sasa
Maana mizimu umeniambia imesema hivyo.
Ah, mimi mwenyewe ndo maana nilikuwa nimeona hapa, nimeona tofauti. Weka kiingilio kwanza hapo.
Okay basi. Niliangalizia kwa jino la huku.
Don't lie.
Kumbe wewe jino lako ni hili. Weka kiingilio hapa.
You see, don't lie on the public platform.
Indaba. Apate pesa. Bosi mkubwa, hela anayotoa asiwe kama amepoteza. Japo inatosha kwa chips mbili.
naweka kwa juu kwa chini.
Hapo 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 hapo.
Are very stupid and very foolish.
Weka hapo hapo. Inaweza ikakimbizwa na mizimu. Tia chobingo, mizimu ishaona.
Wataalamu.
Elezea shida yako.
Kwema?
Kwema.
Sasa mimi ni mfanyabiashara. Ehe, niko pale Ibungu Bar and Lounge pale. Sasa nataka
Shapita pale. Kuna mtu wangu pale pembeni. Nishie kupita kwa mtu namwangiaga. Anaitwa Mama Dorcas. Ibungu napajua.
Mama Dorcas. Haya, haina noma. Sasa pale
Utapona.
sasa mama mnapigana wenyewe kwa wenyewe.
Kumbe mgonjwa upo huku. Utapona.
Afu huyu mbona hajachafuka kama wewe?
Sasa ni majukumu tumepeana.
Au ndo mganga mkuu?
Ni kama hapo kwako Ibungu. Sio wote watakaovaa suti. Kuna watu umewavalisha sare. Sema indaba.
Ah, indaba.
Sasa sikiliza. Huyu tumsaidie. Naomba turudi kwenye hali ya kawaida. Nimeona ni mcheshi. Kwa tupige tu fasa fasa tumalize.
Mizimu inakimbia sasa.
Hamna, kuna muda tunaongea kawaida.
Haya, ongea kawaida.
Kiti, nenda. Acha niongee naye nitakupa taarifa.
Sawa.
Are very stupid and very.
Wanyaje? Mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Kumbe mna sauti nyororo.
Tena zenye kuvutia.
Acha. Alafu linatamani fanya biashara ile.
Mfanyabiashara kiufupi ni mroho.
Nipe matitano.
Niko vipindi vya mapenzi ndoga na giza sauti za uhali gani mtazamaji?
Hapo wanavuta. Sasa ukizidisha utakuwa mwanamke kama mwanamke.
Okay sawa, okay.
Acha
Okay, nanili.
Elezea shida yako.
Sasa aso we nawe we mkumbushe mwenzio.
Umesema unataka watoto, si ndio? Nilikuwa pale nilikuwa ni kimzimu.
Huyu hapa.
Au nawe ukumbuke.
Alisemaje?
Mimi nilikuwepo. Huyu amesema ana baa yake inaitwa Ibungu Bar.
Aha.
Pale Mabibo pale.
Unataka tukunani?
Unatakaje sasa kwenye hiyo baa?
Yaani taja.
Sasa mbona kama mlikuwa mnajua taarifa zangu afu sasa hivi mnataka niwaambie?
Taja.
Oa, tumalize basi, tumerudi kwenye uhalisia, tufanye kazi tuondoke.
Unasema unataka shida gani ili turudi kishetani sasa.
Sisi wenyewe tumechoka jioni.
Mmekuwa serious.
Turudi kishetani.
Sasa pale mimi
Hapo mbona cheka cheka, kuna hela kweli? Eti.
simnisikilize.
Kuwa serious ndugu yangu.
Sasa haina no. Alafu niliona matangazo yenu YouTube ndio maana nimekuja.
Sasa sio huko tu. Mimi hadi mtandao pia 3D kote tupo.
Ah, basi inatosha.
Sasa pale kwenye baa yangu pale Ibungu nataka nifanye anniversary tarehe 26 ya miaka 10.
Anniversary.
Kuna baa miaka 10?
Nimedumu kwenye biashara.
Kwa madogo, si mnatoa wapi hela nyinyi? Mbona kama
Kwani anniversary sio ya harusi tu?
We. Mpaka sisi tuna anniversary. Mimi nilianzisha ile tokea 2014 huko.
Hivi nyinyi.
Mnatoa wapi hela?
Haurogwi au?
Kwani nyinyi biashara yenu ni ngumu sana hapa eh?
Yaani kazi ni ngumu kama unavyoona hapa, sisi tunapiga uganga, lakini muda wa kawaida mimi ni bodaboda mzuri tu.
Wewe.
Huyo gym bana, uone hata mwili huu hapo.
Basi mwe mnakuja hata pale mnasambaza hata bia kwa wateja mimi.
Sasa pale kuna wateja wetu watatuona.
Pale tutashusha brand. Tutashusha brand.
Wanataka kutuharibia wewe.
Kuwa serious.
Ndio maana tukija pale tunakujaga Ibungu sisi.
Kweli?
Tunavaa lakini kofia na miwani.
Sasa mkifika mnione pale.
Sasa hivi sasa sisi tumekuwa wana.
Sasa tushakuwa familia. Mtu ana hii maana ulichukua wapi?
Sasa
Mwache.
hautaiambukia.
Eleza shida yako.
Hapo utakuwa unyama. Unajua wale waganga fulani hivi mnyama.
Alafu wewe unaanza kujisa. Eleza shida yako maana wewe unaanza kuona kama sisi wenzio sasa.
Eleza shida yako. Usizoe kijiwe.
Usizoe kijiwe.
Sisi ni wafanyabiashara wote.
Sisi biashara yetu haihusiani na bia sasa.
Eleza shida.
Haina noma.
Kwa unachotaka ni nini?
Sikilizeni sasa nyie wenyewe si mnanipigisha story nyingine. Pale sasa hiyo siku hiyo tarehe 26. Pale namleta yule nani yule. Yule ameondoka. Anaitwa nani yule?
Huku nyuma hali yangu sio shwari.
Christian Sio huku nyuma.
Alafu kweli we anajisahau.
Huku nyuma ni tusi. Hivi wewe ni mteja, huyu naye ana shida je? Hamna bosi hapa.
Yaani
Ngoja maliza.
Sasa tunachangia sasa kama anaonekana kama ana support nisimwambie.
Okay.
umechangamka sana mpaka tunaanza kuwa na wasiwasi.
Anaitwa Christian Bella Obama.
Ehe, huyo. Ata
Wakati anafunga virago na kuuliza hataki kusema tatizo nini?
sasa mbona mna
Sijajua kumbe wewe ni msaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, utaki
Saliti mezoea kuongaonga kwa kila mtu, tiza wewe mke mzuri sana.
nyinyi muwepo ndo wanasema.
kutulia.
Sasa mkiwepo pale.
Najua kuna zaidi yako ya wewe ya kufa na kuzikana, maneno zijira
Mungu, naona kama imekupendeza sana.
mbona
Msije mkaichukua bure.
Rudi kwenye uhalisia, tutakosa hela.
Mrudi. Ila kweli mrudi.
Okay.
Tumeanza kujisahau.
Eleza shida yako. Eleza shida yako. Unachotaka nini?
Ngoja kwanza. Hivi nyie mko serious au ni nini?
I'm serious.
Nanili, wewe mpaka tuna ofisi hivi sasa tulikuwa tunatania na wewe.
Sasa waganga gani mnapata matangazo YouTube? Naangalia video na mnakuja nyie.
Kaka, matangazo ni kokote kule, tumeweka ads kote.
Haina noma. Basi mimi nachotaka pale hiyo siku watu wajae.
Okay.
Kwa nini hamjawahi kuloga walevi nyie?
Hey, kuloga mlevi ngana.
Yaani katika vitu ambavyo tunateseka mpaka sisi.
Ngana.
Unakumbuka?
Ngana mimi na dawa fulani hivi. Sema unabidi umpake kila mlevi sehemu za siri.
Sasa wengine wanaweza wakabaka.
Mbona kwenye matangazo yenu mlisema masharti ni nafuu.
Sasa iko hivi, tukwambie ukweli. Moja ya vitu ambavyo ni ngumu sana kuloga ni walevi.
Kuloga mlevi ndio maana unaga mtu anataka mume wake aache pombe. Anaambiwa sijui achukue amloge mtu gani, inashindikana. Kesho ndo anaongeza hamu ya pombe. Kuloga mlevi ni kazi.
Sisi tulikuwa na tawi huko Mabibo huko huko.
Serious?
Lakini tukagundua sasa yani watu Mabibo na Sinza tumeteseka sana. Hasa Sinza. Sinza watu hawalali.
Walali unaenda
Tulikuwa na shida namna ya kuloga, kwa tukahamisha lile tawi. Tumepeleka wapi Kibo?
Kibo. Kwa nyie mpo wapi na wapi?
Kwa lipo sehemu nyingi sana ili tawi waganga tuko
Kibo, Kibo,
Yaani hili tawi lipo sehemu nyingi.
Kibo, tuna ofisi alafu mimi na ofisi zangu nyingine binafsi.
Tegeta.
So kwa muda huwezi kutegemea mtu miaka yote.
Kwa nyie ni kama kabrandi.
Ni brand.
Basi fanyeni hivyo basi.
Sasa sisi tunakuomba, maana tunakuomba hapa. Tuombe kwa Mungu tu. Hiyo tarehe 26 tumwachie sasa Mungu, maana
Tumtegemea.
Sasa kuna ulazima gani?
sisi wenyewe liko nje ya uwezo wetu.
Si ningeenda kanisani sasa.
Sasa kanisani wasikuombea bia, ndio maana nakuja huku.
Amekataa.
Nimejisahau.
Ili si limesoma mate hili. Ili linajua hayo mambo, lina calculate.
Mimi nimepiga PCM.
Nimesahau. Nimesahau bwana.
Sasa sisi tumuombe Mungu tarehe 26 watu wajae pale Ibungu, lakini
Just watu wajae. Na nyewe muweke bia nyingi. So watu wajae bia, wekeni nyama.
Yaani pale ni uhakika. Yaani hiyo siku yani pale atakaye kuja pale ataenjoy. Ndio maana nawalika na nyie, sema nyie
sawa.
Mademu hapo.
mna kaulize Mabibo nzima. Watoto wakale wanapatikana wapi? Taambiwa Ibungu.
Ibungu.
Texas Ibungu hapa.
Ibungu.
Umepapata? Mbona huyu anasema mlikuwa na tawi kule?
Mimi nimepapata yani kuhusu mademu kupatikana kule. Okay.
Sasa tumuombee huyu aondoke, sisi tumalize shughuli zetu.
Kumbe na nyie huwa mna wapenzi?
Mwanangu, mimi naomba tukuombee sana.
Tumekaa sana mwanangu.
Ila mmekuwa wana sasa.
Sasa.
Tume have time
Yeah.
Good time ni mwanzo wa kipindi kija.
mwisho wa kipindi hichi, kipindi kijacho.
Kingine.
Kumbe mnaangaliaga TV.
Kwa hiyo mimi nina nani na taaluma ya sanaa.
Nini? Wewe?
Mimi mwenyewe tumesoma, yani sisi hapa.
Wewe mbona huyu anasema boda boda? Au
Sasa
Hiyo ni nje.
ndo maisha tu?
boda boda ni hiyo ni side gig.
Big man ya.
Gig yani nani madili ya nje.
Dili.
Kiingereza unajua?
Wa bro,
We are so professional.
I have a bachelor.
So if the white man comes here, you can go with the
Yes, I can.
Yes, yes.
Oh.
Lakini hamna mzungu anayeamini waganga wa hivi, kwa ndo maana tuwapate.
Okay.
Yeah, tuwapata wapumbavu kama nyie.
But if he's coming here, no, don't do that.
Ah, sorry, sorry.
Give me my 5000. You are abusing the customer.
Tumpe dawa aondoke. Huyu hapa anaweza nini?
Afu kama nimenogewa
Okay, mpe dawa, mpe dawa.
Umeanza kuona kazi zetu nzuri.
ila ni nzuri.
Yaani pokea mikono miwili sasa.
Mpe dawa.
Usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma.
Nenda kamwage mlangoni kwako.
Kamwage mlangoni kwako.
Mbona amekuwa serious wewe bado?
Wewe. Indaba. Kamwage pale kwako.
Kamwage pale.
Oi kabisa.
Alafu hakikisha tarehe 26 wewe haupo. Alafu kaunta tuweke sisi masharti ya mganga.
Haina noma, haina noma.
Kaunta tuwepo sisi. Mhasibu huyu hapa. Nitapokea hela.
Nimesoma eka mimi.
Mtu aeka.
Bookkeeping unajua?
Eka, economic commerce na bookkeeping.
Anajua vizuri.
Bookkeeping unajua?
Anajua.
Najua.
What is bookkeeping?
Balance sheet sijui nini.
Bookkeeping is the art of recording financial business transaction as a set items of money.
Ngoja. Ah, kazi umepata. Mtoke sasa huku.
Hapana, kuna hela.
Unajisahau sana eti huku tunapiga hela huku.
Kwa hiyo inafanyaje?
Hiyo hapo unatupa pale mlangoni unapoingilia wateja.
Sasa wasipoingia.
Sasa sisi tunakwambia, sisi tunatuachia kazi.
Pale ndo anajaa.
Basi tarehe 26 mje basi. Au mnasema bia za bure mimi nawapa nyie si wanangu.
Uhakika. Uhakika. Sisi tutakuwepo kaunta pale.
Haina noma. Basi mmetisha wanangu. Wasipokuja.
Washakuwa mwana. Tumsindikize kiwana.
Hebu nijaribu hivyo. Hebu hivyo nijaribu. Hebu fanya tena.
Sasa masharti.
Tumsindikize pamoja. Boda boda huko atakupigia mtusindikize hapa. Kuna mwanangu.
Wewe boda boda basi nipeleke wewe.
Kwa mwanangu leo sija pikipiki.
Amemwachia dei wako hapo.
Nimemwachia.
Haina noma.
Kuna unakuweka pale anaitwa Sam.
Basi mmetisha wanangu.
Haya hapo hapo ngoja nimsindikize mzee nitakukuta.
Poa.
Simuombi hela.
Poa, wewe nenda.
Niamini simuombi hela. Piga indaba.
Indaba.
Nipe baraka navyoondoka.
Ya mtini wenda.
Ya Madiba.
Ndaga fijo.
Roli. Na yeyuka.
Twende basi mzee.
Yes.
Ngwani yeyuka kichawi.
Moja. Potea.
Unaniona?
God have mercy upon
Mimi nakuona labda
Si wewe hapo, njoo bana tuondoke.
Sijapotea bado.
Bado.
Ngoja msindikize kikawaida.
Haya.
Akibinadamu.
Waende salama na iwe.